Guys, it's your girl Natasha. Today we're in Wangige town. Yeah, we've had there's a cool producer who is doing some cool stuff, some music, audios, and his studio is over down there, and we're going to head there in a few so that he can take us through his producing journey. Yeah, so let us head there. And we're here already at Canby Productions, and before I introduce the person, I have Licious, the floor is
Hello, hello. I am Licious. We are at Canbmusic Studios.
So tell us, who is Canby?
Okay. I go by the name CapstoneEliud. I'm a music producer. I'm a music artist. And I'm the producer, current producer under Canbmusic Studios. Yeah.
Wow.
Okay. The Canbmusic was derived from the word you can become.
Wow.
You can become, can be, can become.
That's good.
Yeah. So that's where the name is derived from.
Oh.
Our motto is purpose driven. Yeah. Anyone can become whatever you want to become, you can become. So that's our motto.
And so was this a thing you wanted to do before, your passion maybe, or what made you drive into music production?
Okay. Mi yangu ilianza kutoka nikiwa young. Sitaki kusema ati ilianza sijui what what. No. I've been in music since I was young, and the interest of playing music instruments like guitar, like keyboard, started when I was young. Then I started polishing it after high school and college. That's why I started now perfecting the art of music production. And finally, I started Canbmusic Studios on 2018. So it has been a long journey.
Yeah, we can tell.
Yeah.
So, tuseme obvious, ukigrow lazima mtu akuinspire. Who inspired you most?
Wow. I've been inspired by many producers here in Kenya and also outside Kenya. In Kenya, I love the likes of Jackie B. Kuna producer anaitwa Sedo.
Kwa hivyo unakuanga na favorite genre za kufanya? What's your favorite? Una prefer gani?
Genre.
Yeah.
Okay. About genre, let me start by saying I'm a born again. Okay, there is this verse that speaks to my heart sana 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 that keeps me going. Philippians chapter 4 verse 13.
Hey, shh. Hold on, hold.
We.
Natasha, when was the last day that you attended a church?
Eh? We watu wa kanisa.
Okay. Karibuni good kwa ministry. Ministry kwa good.
Eh,
Okay. So this verse says that I can do all things through Christ who strengthens me. So I don't limit myself on any genre. So I believe I can, naweza kuichafua kuichafua. Kuje hip hop, kuje gengeton, ikuje gani ingine?
Nini?
Ikuje techno, ikuje pop, whichever kind of genre.
Reggae.
Mi hujiaminia I can do it.
wow.
Yeah.
That's good.
So, for us, let me, including myself.
Okay.
Okay, I want to sing. I have that passion of singing. Totally passion. I feel like, gosh, that person is inspiring me.
I can see it. I can see it.
Yeah, and I want to sing myself.
I can see it.
So, na sina sauti. What can you advise me?
What I can advise you, na hauna sauti na uko passionate kabisa kabisa kabisa, ile
Sina sauti. Nataka kuimba.
Like mtu anapewa vocal coach itasaidia.
passion. Yeah. So ukikam kwa studio na tuone uko na hiyo struggle ya voice, so we always advise for a vocal coach ama an artist mwenye amekuwa kwa game na maybe kuna ile relationship anaweza kuja, si lazima tu ukuwe na ati na do ndio ukochiwe. Yes, a vocal coach atadai ka kitu, lakini kuna ile relationship unaweza leta msee Akusikize, aone chenye anaweza kusaidia nacho. So that's what we do basically.
Oh, that's good.
Yeah.
And juu naona uko na speakers, computer over here.
Keyboard.
Like uko na kila kitu, uko na instrument zote, equipment zote ama?
Yeah. Hii ndio ya maana sana sana sana. Kweli wewe ni observant. Hey, okay, yeah. So tuko na keyboard MIDI nayo, tuko na software, niko na everything that ina entail. Yani ile kitu inafaa kuwa kwa studio niko nayo. And guitar, kama if the song ina need a live bass guitar ama solo guitar. So hapo mi uhaya msee anakam na hadi pedal yake na tunaweka in the meantime, but it's a future thing, unajua, pole pole.
Oh, ni pole pole.
Yeah.
So, nikuje kimoriomorio, ndio nataka nakwambia cheki, nataka kucheza hii ngoma.
Yeah. Ehe. Ehe. Ehe.
So, unaweza nifanyaje like directing me.
Unataka kufanya ngoma fulani hivi inakutishatisha ama ngoma yani like
Natoa kigengetoni hivi na okay, I'm mixing it.
ehe,
Mchanganyiko.
you're mixing it, ehe.
Yeah.
So kitu ya kwanza ni nitakusikiza kwanza, nitakwambia hebu imba yote nisikize. After kuisikiza nitaangalia majority iko wapi, iko kwa gengeton ama iko kwa hii side ingine. That is music fusion. So nitakwambia benefit za music fusion na kufanya ikiwa like kama ni gengeton ni gengeton. Then after kusikiza venye umeimba, nitakwambia kama tufanye fusion ama tuifanye tukiwa gengeton. So then we can start from there. Kama ni gengeton tunaichafua mara papa. Kama ni fusion still bado tunachafua.
Tunachafua tu zote.
Zote ni kuchafua.
Cut.
Tumesema we cannot limit our
So guys, we'll be back in a few. We're going on a short break. Tulieni hapo hapo. Bazenga mwenyewe anakuja, CJ Peter. So don't touch that dial.
Ah, wimbo si tutaimba tu wenyewe.
Ah, wewe. Guy, kuwa serious. Unakulia kwa sufuria.
Ndio hii.
Acha nikuumishe babe. Eti si umepika.
Ni mimi.
Hey, hey, manzi.
Eh. Ngoja.
Eh,
Ah, nimesoma vibaya ama ni Canbmusic?
Si ndio?
eh,
Ndio sasa.
Nasonga niambie unakaa huko mtu wangu bana.
eh,
Unajua hizi SGR za ndege siku hizi hazina mafuta.
eh,
Otherwise oh.
When your logo. Angalia tu vizuri.
Na by the way umeambia watazamaji we back up back back.
Oh, tulirudi na Bazu mwenyewe hapa.
eh.
Atatusaidia hapa ku officiate.
Aha. Huyu ndio Bazu mwenye ana eh?
Ah, mwenyewe.
Okay, yes.
Mhm.
Niambie mkubwa.
Mkubwa, sema nami.
Nishaiona ngoma zake kwa TV.
Bye.
Mhm.
Wewe ndio nani by the way?
Moto.
Hebu kwanza niambie. Wewe hebu chajisha kwanza hapo. Tulia tulia hapo.
Ni
Akupe jina.
Bye.
umechelewa, lakini wacha tu niji reintroduce tena.
Ulikuwa wapi?
Si nimewaambia SGR ilikuwa imeisha mafuta. Sasa hata tumefuruta na ng'ombe. Yaani kwako isanga chikapu.
Relax.
Relax, atuambie.
CJ Peter. Eh,
By the way, thanks manze kuni host ndani ya studio.
karibu sana.
Naona unafanya kazi nzuri. Unajua miziki zako huwa nasikiliza tu kwa umbali huko, yaani unafanya kazi ambayo imeenda shule sana.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Asanteni sana. Nashukuru Mungu kwa yote.
Labda umekuuliza uliza, labda ulianzia wapi?
So
Unajua hawa watu wangu pia sometime wanakula fare wakikuja huku. Wanaweza kuwa wanakuja tu wana eh?
Ah, hatujafika hapa kwa kula fea.
nakwambia
Tunawapea si wenyewe fea.
venye mi naona hawa si wale unawatumia kwa M-Pesa, ni
Okay.
Ndio.
wale wa account.
So, mi nimekuja at least pia niweze kukujua zaidi kwa sababu najua huwa nakusikia tu.
Mhm.
So labda ungenipa historia yako katika maisha ya industry ya music ya.
Ni kweli, ni kweli. Okay, wananijua kama Capstone Eliud.
Elliot ya.
Aha, niko kwa all the channels I think.
Bazoom.
Okay. So huko nje wananijua kama Capstone Eliud.
Huku kwenyu si kwetu.
Oh, huku okay, kila mahali.
Huku ndio Wangige.
Mtaa.
Facebook kila mahali. YouTube wananijua kama Capstone Eliud. And I think place huwezi nipata Ukiingia kwa Google, maybe Bluetooth.
Oh.
Ukinisearch kwa Bluetooth unaweza nikosa.
Unajua hata kuna siku nilikuanga temporary, ukuwa ukanisearch unanipata temporary. Lakini siku hizi sasa nilitoka, sijaiwaambia siri.
Surely.
Unajua nilitoka kwa sababu ya nini? Nilikuwa nataka kuwithdraw hizo coins za temporary.
Oh, ikashindikana.
Juu ya kusota.
Wakakwambia hapana.
Yeah.
Yeah, so muziki ulianza lini bro?
Mziki officially nilianza 2018 officially, ile like kufanya mziki nikiwa serious.
Muziki ya.
Na ukiingia kwa YouTube utapata ngoma kadhaa hapo. Kuna ngoma inaitwa Ni Yesu Tu, inafanya vizuri sana.
Ni Yesu tu.
Kuna ngoma inaitwa Nataka Niwe Wako. As in nataka kukua wako. Unajua nimeanza kuona unafikiria mambo ingine, lakini ni sawa tu.
Wanani, lakini tuelezee hapo wanani.
12.
Wa Yesu yani. Umecheki?
Hapo tulikuwa tumeshika.
Oh.
Yeah.
Ngoja. Hapa kwa wenye umesema wanani, as in ni
Nataka niwe wako.
We.
mimi wangu, ukue wangu.
Wa. Hapana.
Ama wangu unataka
Zi.
Mani wa
kuwa nani?
Okay, the song inasema nataka niwe wako Yesu.
Oh.
Oh, sasa ungesema Yesu.
Oh, haya.
Okay.
Oh, so tuseme okay. We bado ni producer na bado we ni msanii.
Yeah.
Okay. So haswa saa hii uko na ngoma ngapi pale kwenye maybe YouTube?
Kwa YouTube niko na 3 officials video. Kuna ile latest nili release inaitwa No Doubts.
No doubt.
Inaongea about the unconditional love of Jesus.
Alright.
Huwa.
Na alright. Nini haswa inakuinspire ndio uweze kuwa mwanamuziki na si kwamba ni producer ama we ni muuza makaa bro?
Okay.
Yes.
Yeah, okay, hilo swali ngumu. Okay, ile kitu naweza sema ni passion na kujua identity yako.
Si ngumu.
Like I know my identity na identity inapelekana na purpose yako. So I know my purpose, na hapo after kujijua unajua lazima ufanye nini, ujikakamue. Yeah. So my identity yuko hapo hivyo kwa mtu wa makaa.
Sasa kuna watu walikuwa wanapinga, huwezi uimba, huwezi, ulifanyaje ndio ukapata ukagain hiyo nini courage?
Ile kitu nilifanya hivi, kuziba masikio.
Uliziba masikio.
Niliziba masikio.
He, mimi nimejaribu kuziba yanazibuka.
So kwa hivyo usanii wako ulianza kuibuka unaniambia mwaka wa 2018.
Kuna 2018 official, lakini haimaanishi hiyo miaka ingine sikuwa kwenye usanii. Nilikuwa kwenye usanii lakini kimzaha mzaha. Na that's why ningeambia wasanii, mziki uichukulie kama kazi. Ichukulie more serious kabisa. Si kuichukulia hivi hivi. Siwezi taka upitie maybe the experience yenye maybe mtu mwingine amepitia na ni ya kublanda. So unacheki saa after a long time ndo nimechukulia mziki serious.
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 So ulikuwa unacheza cha baba cha mama.
So nilikuwa nacheza cha baba na cha mama, kalongolongo.
Oh.
So wewe ni Mkristo.
Yeah, mimi I'm a believer. Sitaki kujiita Mkristo, I'm a believer.
So
Mtu mwenye imani.
Yeah, mtu mwenye imani.
oja slide.
Na
Kuslide kuko, kuna ile unajua Bible inasema a righteous person anaweza anguka lakini bado anafanya nini?
una slide kwa DM. Unarudi.
Sijakubali the spirit of backsliding. Hapana.
Na kwa sababu we ni muamini, sasa kwa sababu unajua kuna miziki za kisasa sasa tuseme kuna hizi gengetone za kisasa hizi kapuka na zile zingine ambazo tunazielewa.
Gengetoni, Kina hip hop, kina trap.
Kwa sababu unajua we ni mtu ambaye labda ni mtu tuseme, hatusemi sisi si wa Mungu, lakini yani we ni mja Mungu zaidi, tuseme yani uko muokovu.
Ni kweli. Mcha Mungu.
Sijui kama unapata changamoto labda za wasanii wanakuja labda kurekodi nyimbo ambazo maybe zina yale maneno makubwa makubwa.
Ni kweli. Okay, ile kitu naweza sema ni actually kumekuwa na a lot of questions about that, but ile kitu najua ni ati sisi wote ni wa Mungu. Uwe umeokoka hujaokoka, wewe ni wa Mungu. Maanake hata mvua ikinyea, itanyea, itamnyea kila mtu. Wewe mwenye ameokoka na mwenye hajafanya nini. So ile kitu naweza sema ni ati in Christ kuna kuanga na kazi different sana. And kuna yule mwenye wewe ni msanii wa gengeton ama msanii wa secular, utaenda kwa studio ufukuzwe. Na so kulingana na mimi na identity yenye najijua, mi siwezi fukuza mtu yote hapa. Kuna watu wamekuja kwa hii studio na niko na testimony, wengine wameokoka, wengine hata kama walikuwa wanaimba ngoma ziko na uchafu mingi, wameenda wakirekebisha. So as long as msanii atakuja hapa na atoke hapa different, hiyo ndo furaha yangu. So mi si wale atu ukikuja unafanya gengeton na kufukuza zi. Utakuja na tufanye kazi vizuri sana na ukuwe my a Friend of mine na to relate.
Mm.
Juu hata kuna watu wanafanya gengeton na hawajui wanafanya kwa nini. Wengine wanafanya muziki juu inafanywa. So itakuwaje umefukuza yule msanii labda hata anapitia depression ama anapitia vitu zake.
Mm.
Yeah. So as for me, I welcome all of them.
Oh, mbali na kuwa na imani, kwa hivyo utasema mtu labda anaimba vitu zingine tofauti na wewe, mbona basi unaamuru ama kuhifadhi watu ambao labda watakuwa wanaimba vitu vibaya, alafu wewe mwenyewe mwenye imani, sijui wewe unaona vipi hapo yani?
Yeah. Ati I don't judge. Ni kweli. Okay.
Kwa sababu najua yule mtu anakuja anaimba labda tabia mbaya hivyo, alafu wewe mwenyewe tuseme umeokoka, yani mlokole, unanielewa?
Mlokole.
So sijui inakujenga vipi katika imani ya kidini.
Katika imani ya kidini, that's why nilianza kwa kusema tumeitwa differently.
Mm.
Kuna, for example, kwenye television unaonanga kuna yule pasta anagonga msee hata ngumi ndio pepo itoke, na kuna ile tu anaamuru toka, inatoka.
Mm. Mm.
So the same case in music industry. In music industry kuna hujui kwa nini ule msanii amekuja. Wakati nakuja kwa hii studio, naomba, naambia Mungu, asante umenipatia nini, umenipatia, umenifikisha, umenipatia siku nyingine ya kufanya kazi.
Mm. Mm.
Na mimi mwenyewe ndo huomba Mungu niletee hawa watu.
Watu.
Na sijaienda pale nikasema nataka msanii wa secular, naambianga Mungu, wewe unanijua vizuri, you know my heart.
Mm.
So wale watu wanataka tufanye nao kazi ndio mimi nitafanya kazi na wao.
Mm.
So mi hakuna wakati ninaweza fukuza mtu yoyote. Mimi mwenyewe sina idhini and I cannot be the judge.
Alright.
Siwezi judge yule mtu, maanake hujui kwa nini anafanya. Na wengi wao hata kama wanafanya gengeton ni sheng. Wanaimba kuhusu private parts. Nani ana private parts?
Mm. Tunazo, ila unajua kama bado unasema tunafanya kwa kinyume, kwa kutoelewa, lakini ambao wanaelewa tu watajua ni sehemu nyeti.
Si ni kweli? Exactly. Ni kweli. Na the good thing ni ati wengi wao mi husema
Kwa sababu hata kama mtaimba kwa mafumbo, lakini tutatafakari na tutajua kweli yenyewe hiyo ni sehemu nyeti.
ni kweli. Wanaongelea exactly.
Eh.
So wengi wanaifanya vile mimi nimefanya utafiti wangu nikiwa tu hapa. Maanake siwafukuzangi na siwezi fukuza msanii yote.
Mm. Mm.
Najua wale wasanii wamefukuzwa na ile uchungu nayo.
Mm.
Kuna msanii ameenda kwa production ya gospel amefukuzwa hadi yeye mwenyewe anauliza Mungu yuko kweli? Kuna sana anakujanga hapa anauliza ai mi Capstone, unaona? So watu wanafaa waone Mungu ndani yako. Yeye amekuja, sikatai amekuja, lakini atatokaje hapa?
Mm.
Mimi my greatest goal ni kuona msanii alikuja hapa, labda hata alikuwa anavuta bangi, mwingine alikuwa amekosana na mama yake na babake, lakini furaha yangu ni wakati ule msanii tulipatana na yeye hapa kwa Canb, hata akifanya ngoma hizo zake zenye anafanya ni ati kuna change.
Mm. Mm. Mm.
So for me my greatest goal sana ni kuona wasanii wanaenda wakibadilika.
Mm.
Yes, alikuja venye alikuja, lakini anaenda akichange.
Ana change. Mm.
Kuna wasanii wengi sana wa gengeton wamerekebishia mistari yao wapi?
Mm.
Hapa.
Hapa.
Hata kama ilikuwa mbaya zaidi na the next time akikuja unapata anakuja kama ame.
Mm.
So hiyo ndio furaha yangu.
Alright, shukran sana tena watazamaji, manzi nakuambia show ni moto tena sana. Tunapata mlokole hapa Capstone, producer mwenyewe ambaye ameenda shule na anapatikana Wangige na kazi ambayo anafanya ni moto tena sana. Labda tukirejea baada ya break, atakuwa anatupa ngoma zake na pia tutakuwa tunaendelea, au sio?
Kabisa.
Mara hiyo hiyo.
Nilikuwa fiti wakiniona, ni Yesu alinificha, alijua yote siri zangu za ndani, ni yeye aliona, na huku huku ni kunisema, kijana wa Yesu amesota, ni Yesu tu alinielewa, ni Yesu tu hakunicheka, ni Yesu tu hakukuacha,
Wow.
Hey, awesome, awesome.
ni Yesu tu milele nawe, ni Yesu tu.
Oh my God. Hebu pull up kidogo.
Hey.
Tumeza.
Nishika.
Yaani unifanya as in, oh, mna feel hivyo mkiwa huko hivyo.
Inaitwa
As in Na feel tu yani
Kiwa ndani ya roho.
nikaa nimeokoka. I was born again by the way.
Umeguzwa. Unaguzwa nasema yes.
Washenga wanasema it is what it is.
Yeah.
It is what it is.
So now we are back to the
Hey.
So
show. Welcome back.
By the ngoma by the na inspire bana.
karibu. Kweli.
Ati alikuficha vya ndani
Yeye ndiye alikuwa ananijua kabisa kuliko hata vyangu vya ndani.
kuliko hata vya ndani vyenyewe. I played it again.
Haya.
Unasikia hiyo kitu kweli?
Hey, hadi naguzwa.
Easy.
Nilikuwa fiti wakiniona, ni Yesu alinificha, alijua yote siri zangu za ndani, ni yeye aliona na huku huku ni kunisema, kijana wa Yesu amesota, ni Yesu tu alinielewa, ni Yesu tu hakunicheka, ni Yesu tu hatokuacha, ni Yesu tu milele nawe, ni Yesu tu hatokuacha, ni Yesu tu
Naingia. Hey, nakwambia.
Oh.
milele nawe. Every day me away, you bless my going out and my coming in, receive your honor.
Cut, cut, cut. It's cool, it's cool.
It's like I'm
Kama hiyo.
By the way, mtazamaji, let me say this manze, fika pale kwenye YouTube, angalia imani yako iko wapi. Umesema unapatikana wapi YouTube? Ambia watazamaji wanakuocha.
YouTube kama CapstoneEliud. Na pia Canbmusic iko na channel Canbmusic Studios.
Guy.
Tazama hapo.
Sunday ni church, please. Sikupeleke out. Kwanza wewe. Out no.
Tunakujua.
Hey, after church.
No. Talk. Hey.
Ama niwaalike, naweza waalika mahali mimi naendanga.
Atisikie alikuweza, alinijua hata vya ndani.
Hapa tu.
Mungu Baba nakuomba. Yeah.
Umebarikiwa.
Yeah.
Hey, umebarikiwa.
Uko na sauti, uko na sauti.
Wow, so kwa kizungu wanasema wholesome. Wanasema wholesome ama ni wholesome?
Awesome,
Awesome.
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 Yenye amesema ya mwisho.
Awesome.
Inategemea ulienda nursery ama kindergarten.
Yeah.
By the way, hakukuanga na pre-unity hizo enzi.
Na kindergarten.
Tupe ngoma ingine watazamaji angalau wajibambe yani, you know.
Okay. Ya pili inaitwa Nataka Niwe Wako. Hiyo ndio inaitwa.
Usikuwe wangu, play tu.
Kwa Mungu.
Unaharibu,
Haya.
mimi naokoka.
Nachoma.
Sikia hii.
Capstone
Eish. Cheki video my God.
Nataka niwe wako, nataka niwe wako Yesu. Nataka niwe wako, nataka niwe wako Yesu. Nataka uwe wangu, nataka uwe wangu Yesu. Nataka niwe wako, nataka niwe wako Yesu. Nataka uwe wangu, nataka uwe wangu Yesu. Ulinijua mbele ya mama yangu, mbele ya baba yangu, na hata before. Ulijua ujanja wangu wote, ukicho wangu wote, mipango yangu yote. Ulijua nikidanganya karembo na 1 2 3 etc. Ulijua nikidanganya kajeshi na ABC etc. Nijifiche wapi ila kwako, nitazame wapi ila ni kwako, nijifiche wapi ila kwako, nitazame wapi.
Hey, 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 hey.
Sawa.
Sawa, sawa,
God.
Mara hiyo hiyo.
sawa, sawa, sawa. Eh, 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 eh.
Jamani, hizi nyimbo zinatumaliza.
Amen, amen.
Mtazamaji, mi nimeingia box ya Saja God, you know.
Amen, amen.
Mwenyewe.
Manzee, mi nimeingia tu direct. I'm born again, oh my God.
Yes.
Oi.
I love you Jesus. Hallelujah.
Hey,
Hey.
Amen.
CJ ameokoka.
And so be it.
Hey.
By the way, watazamaji wangu, mtu wangu manzee, huku ndio home bana.
Hey.
Mi na feel tu yani I'm blessed. Hiyo ngoma manzee, kuna venye tu inanifanya ni feel yani.
Nashika Mungu.
Na feel I'm energetic.
Inaguza.
Ni venye tu sijaenda gym, but you know,
Hey.
Inaguza hadi kwa veins.
umenijenga. Congrats manzee, unafanya ngoma supu.
Amen, amen, amen. Asante sana.
Mtazamaji tu, umesema YouTube ni
CapstoneEliud. Make sure ume like, ume comment, alafu ume hit that bell.
Okay. Hata achana sadaka, unaokoka direct.
Analia tu.
Jifungie kwa nyumba tu usikiza hii doba. Eish. Okay, CJ Peter TV manze, ama CJTV manze, tunakuletea vitu moto sana yani. Alafu manze, sijakusahau hata kama umevaa zebra crossing, I know you.
Usiniingilie tafadhali.
Sijakubomoa lakini unajua utaniua.
Mnajengana.
By the way, nimeokoka by the way, so tume break up leo.
Watajengana.
Please.
Ha, hizo tutaenda kuongelea nje.
Ngazi hapa hapa tume break up manze, mtaza.
Hapa tunaokoka kwanza.
Huyu mrembo lazima either or you will marry me with the rules but pet ring, pet ring.
I know. No.
Yes, tunaweka ring. Mimi nimeokoka. Manze Capstone amenijenga, mimi wewe umesikia hiyo ngoma kwanza wewe?
Hey, imeniguza.
Ya vya ndani ama ya vya nje?
Hey, vya ndani sana.
Vyote.
Tuko ndani.
Hey, nasikia hadi imeingia kwa intestines.
Ati kwa nje?
Intestines.
Intestines.
Yes, anasikiliza ameingia kwa nje Steins. Nje Stein, umesema nje?
Intestines.
Intestine.
Si intestines.
Tumwachia huyu alienda hakukuwa na Raima.
All right.
Tuelewa.
Kizungu.
Yeah man, manze msisahau tena tuko kwa ndani ya Cardi B Music, Can Be, not Cardi B.
Can be, can be,
Can Be.
Karibia
Can
can be.
amefika Kenya.
be.
Unasemaje? Unanipiga ngeta?
Can be.
Oh, Can Be Music manze, tuko ndani ya Can Be Music manze, tunapatikana pale. Umesema wapi?
Wangige ukiwa tao koja mat za 118 ama 119 zinakupelekanga teke teke
Ndani, ndani,
Ndani
ndani
ndani.
ndani.
kabisa.
Alafu manze ni opposite shopping mall manze, unaingia tu na kale kachom.
Manzi
Ama unaweza semaje wakupiga kwa namba gani?
0721 460 929.
Alafu manze nasikia ako na offer manze, kama wewe ni msanii upcoming manze, waambie una offer gani?
Manze, manze. Offer saizi ni half price. One song for 8K, lakini for now we just doing it with 4K only.
Imagine.
Alafu mwenye ataanza na hashtag Capstone Music can be. Music, si ndio?
Yeah, can be music.
Mimi nitamlipia audio ya kwanza.
Wewe, hey.
Hey, hey.
Hallelujah.
Ndakuwa kwanza.
Manze, manze.
Mimi nakuwa kwanza.
By the way, nakulipia mtazama, si kufake. Chukua namba yangu. Ama comment hapo chini manze, chini ya TV. I think unaona hiyo namba ina run hapo hivyo. Chukua hiyo mbana, nihololie, nataka kukulipia. Unafanya kazi poa by the way.
Sasa na mimi nikitaka kuanza utanilipia?
Sasa nikulipia aje na tu wewe tuko pamoja.
No kwa hapa.
Sasa si ni umesema mtu akianza si mimi nikuwa wa kwanza?
Hapana.
Mtazamaji. Wewe mtazamaji ndio nakulipia hii kitu.
Mimi wamenikataa.
Hiyo ni ofa ya Christmas. Uende kupeleka out Kingero.
Usijali.
So
Nitakuwa kando.
Oi. Sawa.
si ndio? So mtazamaji manze, hii ni serious. In case manze ukimewatch hii video, make sure ume subscribe pale kwa Capstone L.
Subscribe, si subscribe.
We.
Tunajua kizungu imekulemea.
Umesema hiyo kitu inaitwaje?
Subscribe. Inaitwa CapstoneEliud.
Imeelewa. Make sure umesubscribe hiyo Eliud nini? So waambie vizuri hapo watazamaji.
Capstone, okay, CapstoneEliud. Like, comment, hit the bell, subscribe.
Subscribe.
All right.
Yeah.
Yeah man, so sisi tutakuwa tunakuletea vitu moto moto. Offer, manze jo. Tuweke ngoma ya tatu.
Offer.
Tusikie tumeguzwa.
Mi
And kwa offer bado kama uko na beat yako nakufanyia na 2K, imagine.
Imagine
Imagine.
Hey.
2K.
So,
2K.
Yeah.
Alafu sasa wale kwanza mko na beats.
show us what you got.
Mmesema 2K ni watolee dhao. So wenye kama wewe unajua uko na beat na wewe ni msanii, wasanii, wewe ndakupea dhao. So ukuje na dhao na beats.
Hapo ndipo ndipo.
Unatoa ulimi unataka kunilamba. You want to land me with the show?
Give me that one.
No, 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 me, oh my God. Utanifanya niingie.
Umesema Yesu ni wako.
Yes.
Sasa.
Oh. Unafanya kama separation.
Separate.
Usijali, kwa separation kuna kuanga kitu inaitwa the power of separation.
Ndio
You can be separated for greatness.
kwa Kiswahili tunaita mabana. So tuko na mabana. In English tunaita ma brackets, you know?
Lakini sio mabawa.
Yes. No, mabana. It's a bracket.
Oh.
Mabana.
Okay.
Mabana.
Mabana.
I thought umesema mabawa.
Into quotes. Hiyo ndio mabana.
Yeah. Yeah.
Sio mabana.
In quote. So you can call it in mabana.
Okay.
Yeah. By the way, mi nimetoka Jamaica. Jamaica yani Wangige.
Awagwan thing me I say.
Hi Last Avenue.
Yeah, I will tell them what you know say.
What a one. I'm blessed. I'm blessed, man, Zejo.
Okay.
You
Sema jina.
So the song number 3, it's my latest.
yes. Yes, your latest.
Inaitwa No Doubts.
No doubt.
It speaks about the love of Jesus.
All right. I see this song with Sweet TV.
Yes. Yeah.
No doubt, no doubt, I got no doubts.
Capstone.
I got no doubts. Jesus loves me. I get over disappointment. Jesus loves me. I got no doubts.
No doubt.
Jesus loves me. I get over disappointment. Jesus loves me. Shetani kajaribu mipango mingi ya kuharibu, kaandama akili yako usionekana kwamba Mungu yuko. Akileta doubts, get over it. Akileta disappointments, get over it. Akileta vita, passion word, kata kata, yes I'm fit on him. Akileta nyoko nyoko, we itana juu na Yesu atasikia.
Ebu cut.
Jesus loves me.
Hey. There is no doubt, no doubt, no doubt.
Sasa hapo umepotea sana.
No.
Umepotea. Just listen then sing it.
Yes. No. No doubt, no doubt. Alafu shetani akileta nyoko nyoko.
Namazia hapo.
Pause. Pause.
Si ndio? Manze umeifanya kwa mfano mzuri.
Ndivyo hivyo, ndivyo hivyo. Manze, asante sana.
Unanifanya yani napenda sana kuokoka.
Na kukaribisha huku. Ni kweli.
Yes.
So
We say no doubt.
Manze, no doubt.
Hey, no doubt.
Yeah, man.
Hey.
leo tumekuwa na
Capstone Eliud.
Capstone Canb Productions venye tu mnaona.
Yes, Eliud, yeah? Oh my God. Ish.
So wewe msanii hapo nje, tunakuja na msapoti label kabisa. We are off. Goodbye. And this is CJTV.
Oh, so unataka kusema unamalizia hii kitu.
Si ndio?
Alafu wewe huku, hebu jitambulishe alafu watazamaji.
Oh, for me, I'm Pinkylicious was the host.
Eish.
Wanakupataje Instagram?
Instagram mtanipata ka Jovial Kiki, Facebook the same. Alafu kwa YouTube sasa mtalink kako kabel.
At
Yeah.
That.
CJ Peter 254. Alafu mwenzetu.
Kama kawa, Capstone Eliud on all the social medias. Oh my God. Last thing I want to tell this team, manze, mmeninai sana.
Alright.
God awa bless, awafungulie manjia zingine hadi nyinyi wenyewe mshangae.
Hallelujah. Amen.
Hey, ngoja.
Zalami.
CJ, umesikia hiyo?
Yes. Hallelujah. So they I'm saying I'm blessed.
Hey.
Oh my God.
Amen. Yes.
Just open the door. Saniwa, hebu waambie tukimalizia.
Na si za mlango.
Kajina, kajina. Hadi dirisha, dirisha achana na hiyo.
Si mlango ya nyumba.
Utaharibu. Yes.
I've been your host, Natasha. We'll see you next time. Bye-bye.
Mazee tunakupenda tu sana. CJ Peter 254, CJ Peter 254 maji ya moto, ama ukipenda tena CJ Peter 254 underscore kwa Instagram hapo. Kwenye YouTube at CJ Peter bado 254. Manze nawapenda sana. Yes. TV yenu ni CJ CJ TV.
Peter.
CJ Peter.
See you next week.
CJ
See you next time.
Bye-bye.
Twakupenda sana.
Now, okay, now manake manze nimefurahia sana.
Yes.
Cheni tuombe, si ndio?
Tu ba.
Mara hiyo hiyo.
Hallelujah.
Our Lord Jesus Christ, we come before you this wonderful time. We glorify you, for you have been with us. We have seen you. Thank you for this wonderful team. And I know, Jehovah God, you have a good purpose unto them. I commit them, I commit their work unto your hands. May you bless the work of their hands. Wherever, my God, they step, may they come out of there with a testimony. We thank you for you have been with us throughout the session, and may you be glorified forever and ever. It is in the name of Jesus Christ that we pray. Amen.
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 Okay.
So, goodbye, viewers.
Bye bye.
Akileta nyoko nyoko, we itana juu na Yesu atasikia.
Mwah.
Jesus loves me, this I know. For he tells me so. I got no doubt. Jesus loves Above all names. He loves you. Do you know? Jesus, the name above all names. He loves you, he loves you. Do you know? Yes, I know. Yes, I know. Yes, I know. Yes, I know.
Yes, I
know. Jesus loves me. This I know. For the Bible tells me so. I got no doubt.
No.
Jesus loves me. I get over disappointment. Jesus loves me.
Haya ndio hiyo.
I got no doubt. Jesus loves me. I get over disappointment. Jesus loves me. Jesus loves me. This I know. For the Bible tells me so. Tells me so.
Jibambe na dance.
Alafu inua kamera tukipata. Inua juu. Mpaka kwa mayai juu sasa. Ipige soma.
Jesus loves me. This I know. For the Bible tells me so. I got no doubt. Jesus loves me. I get over disappointment. Jesus loves me.